Msukule, siri ya msukule, siri ya siri ya kandani ya moyo huwezi sikika. Siri ya siri ya
Tutunjiwa tutu mama, tutunjiwa tutue, tutunjiwa tutu mama, tutunjiwa tutue, tutunjiwa tutu mama, tutunjiwa atutue, tutunjiwa tutue mama, tutunjiwa tutue, tutunjiwa.
Wacha madiradira. Baba, mimi nadhani kinga yako tayari imeshakamilika,
Ndiyo mwenye mkuu.
na kwa kinga hii ambayo tulioifanya hapa mzimuni,
Ndiyo.
hakuna mwanadamu mwenye dhamira mbaya akaweza kuchezea mwili wako.
Ndiyo mwenye mkuu.
Umeelewa vizuri?
Vizuri kabisa mwenye mkuu.
Nimefanya kinga hii kwa kutumia kitambara cheusi,
Ndiyo mwenye mkuu.
kwa maana siku zote kitambara cheusi huwa kinaonekana kiza,
Ndiyo.
na panapokuwa na kiza hakuna kinachoonekana.
Ndiyo mwenye mkuu.
Kwa hiyo hata katika majambo yako unayoenda kuyafanya hakuna yeyote yule atakayeweza kukuona.
Ndiyo mwenye mkuu.
Umenielewa baba?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Una lolote lingine lolote la kusema?
Mimi naamini mwenye mkuu, kwa tiba ulionipatia hii, naamini kabisa nitakuwa niko sawa kabisa. Sina lingine. Nashukuru sana kwa tiba yako, na nitachojaliwa nitakuletea kama asante yangu kwako kwa tiba ulionipatia.
Sawa. Na mimi nasema
Ndiyo.
usije ukaleta shukurani yako kwa sasa mpaka pale majambo yako utakapoona yamekaa sawa.
Sawa mwenye mkuu.
Umeelewa vizuri?
Sawa, nakuelewa vizuri kabisa.
Haya, unaweza ukaenda.
Asante.
Karibu.
Asante mwenye mkuu.
Ujio wako na utambua sana, toka huko ambapo ulipotoka na matatizo yote ambayo yanawasumbua katika familia yako. Naomba utangulie Chilingeni na kuja.
Sawa.
Sawa?
siri imebeba mambo mengi sana, na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wanarogana. Siri ya siri ya.
Vipi?
Safi tu. Babu ameniagiza. Babu ameniagiza kwa kina Pita. Twende tukaeke dawa ili chochote atakachokifanya kisifanikiwe.
Mkuu ametupa mtihani mgumu sana. Tunawezaje kufika katika ile nyumba? Na unajua fika yule mzee ni hatari.
Acha uoga dada. Mimi naamini tutafanikiwa kwa maana siku ya leo hakuna watu mule ndani. Babu ameshaangalia kwenye darubini yake.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa. Ngoja nikajiandae nitoke.
Nakusubiri chap sasa.
Zubeda, mambo?
Poa tu, mzima?
Mzima. Sijui uko utokako mzee Msisili anaendeleaje.
Hajambo, yupo tu.
Dada vipi? Mbona hai hai hivyo? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Baadaye endelea na shughuli zako.
Aya, sawa.
Siri ya msukule, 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 yeah.
Mnafanya nini hapa? Nawauliza nyie. Naomba niwaambie jambo moja. Nyie ni watoto wadogo sana. Kamwambieni alowatumeni aje yeye, sio nyie. Mmenielewa?
Tunaomba ukae mbali na kazi zetu, la sivyo utaishia pabaya we mzee.
Nadhani wewe ndio unaotafuta ubaya, sio mie. Au mnabisha niwadhalilishe sasa hivi hapa?
Nisikilize we mzee. Leo tutaondoka, ila tutakuja tena kivingine na sio kama ulivyotuona leo.
Sema ondokeni. Ondokeni!
Nimekupa thamani ya huu mwili wangu leo hii niliojitunza kwa miaka yote hii. Sikuwahi na wala sijategemea kama nitakuja kutoka katika hii jiji la Dar. Naomba uniahidi utanioa na hautaniacha njia panda.
Sitamani niongee chochote kile. Natamani nikuoneshe kwa vitendo juu ya mapenzi yangu ya dhati kwako. Sijui liko wapi. Naona umechelewa kujitokeza mbele ya macho.
Naomba maneno yako yawe ya kweli, maana likitokea la kutokea sitokuwa na pa kuiweka sura yangu. Mimi ni mgeni katika jiji hili, kilichonileta ni msiba tu.
Usijali malkia wangu, hutojutia kunifahamu.
Oa mzee, fungua mlango, yanakupita dunia huko.
Vipi ndugu yangu, mbona gonga mlango kama baba mwenye nyumba kaja kudai kodi?
Wewe upo dunia gani mwenzangu? James kaja na mganga mwenye mkuu wapo huko mambo hadharani. Wewe unakaa ndani tu vipi?
Wewe usiniambie, kumbe James kazamilia hivyo? Maana bora nusu shari kuliko shari kamili.
Wewe upo ndani wajifungia? Endeleeni kujifungia tu. Mkute wenzenu wanagawana majengo ya serikali. Kama kaida wangu mzee idara, nataka nisambaze na ubuyu, nipeleke kila idara. Wewe unafahamu?
Kama kaida yako.
Haya bwana ripoti. Wewe bwana. Haya bwana kweli.
Ni nani huyo alikuwa anagonga mlango?
Ni rafiki yangu tu alikuja kunipa habari zinazoendelea hapa mtaani.
We, ni taarifa gani hizo zinazojiri hapa mtaani?
Alionekana James akiwa na mganga ambaye anasifika mji mzima, anaitwa Mwenye Mkuu.
Wewe usiniambie hivyo. Basi acha niwahi nyumbani kabla mambo hayajaharibika.
Sawa, nenda.
Siri ya msukule, siri ya msukule,